Huu ni mpango madhubuti kwa sababu damu ni uhai na uhai hauna mbadala. Na tukizungumzia damu, damu haina mbadala. Huwezi kusema kwa sababu damu haipo tutafute jambo lingine tuweze kumwekea binadamu. Haipo. Na damu inayotakiwa ni damu kutoka kwa binadamu tu, si kiumbe mwingine ndio ambayo inatakiwa iweze kuongezea binadamu. Kwa hiyo damu hii inatoka kwa binadamu tu na inakwenda kwa binadamu vile vile. Jambo mnalolifanya ni jambo jema sana ambalo halina mfano. Na sisi kama serikali kwa kweli JAI tunatambua mchango wenu, kwa sababu kazi mnayofanya ni kazi nzuri iliyotukuka na ni njema sana. Ndio maana nataka nimwambie JAI wa wilaya ya Temeke asiwe na wasiwasi kuhusu ushirikiano wa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli. Huyo ni wa kwenu na sisi ni wateule wake, sisi ni wa kwenu. Nataka kuambia tunawahitaji sana. Mganga mkuu hapa kwa niaba ya DMO amesema, amezungumza kwa niaba kwamba ukiangalia mwaka uliopita kwa damu ambayo tulikuwa tunahitaji tulipata asilimia 51 peke yake katika asilimia 100 kwa wale wakina mama ambao walijifungua, na wamezungumza vizuri. Sisi Temeke, maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliposema natoa elimu bila malipo, na akaelekeza kwamba tupate watoto wengi. Temeke si hatujambo, mashallah, tuko vizuri kabisa. Kwa siku sisi, kwa siku moja Jaji Mkuu Taifa, watoto wanaozaliwa wilaya Temeke kwa siku moja 95 mpaka 105 kwa siku hii moja. Temeke oye! Na hao ndani yake, hiyo ni Temeke, ndio wakina mama ambao wamezungumzwa hapa. Sasa hiyo uzidisha kwa mwaka siku 365. Kwa hiyo tumetekeleza vizuri kabisa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na serikali inatoa elimu bila malipo, haina tabu. Si tuongeze tu, haina tabu. Kazi inakuja kwenye damu kuu, ndio maana tunasisitizana sasa, nataka tuyazungumze leo. Na naomba niwapongeze wanatemeke kwa sababu mwaka 2019 tulipungukiwa asilimia 49, lakini kwa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa sasa hivi tumepungukiwa asilimia 18 peke yake. Naomba tuwapigie makofi wanatemeke kabisa. Inaelekea elimu hii imeanza kuwa nzuri na bora zaidi, wameanza kuielewa. Nataka sisi kwa upande wa elimu tuendelee kutoa elimu, ndugu zangu, wenzangu kwenye serikali, idara ya afya, tunapozunguka kuelezea kuhusiana na bima ya afya na package mbalimbali za bima ya afya, elimu ya utoaji damu iendelee kutolewa, iwe ni moja ya shughuli zetu za kila siku katika mambo yetu mbalimbali. Maafisa tarafa, watendaji wa kata, wakuu wa idara, tukitoka sisi kwenye kazi zetu za kila siku kwenye majumuiya yetu yale, elimu ya utoaji wa damu iwe moja ya ajenda endelevu kuanzia sasa katika wilaya yetu ya Temeke. Sasa mganga mkuu, toa andiko moja dogo tu la kutoa elimu kwa wakuu wa idara wote waweze kufahamu, maafisa tarafa wote waweze kufahamu, watendaji wa kata wote waweze kufahamu, na watendaji wa mitaa wote waweze kufahamu, ili wakitoka wawe na jambo la kuzungumza ambalo limekaa vizuri kielimu, ili sisi watendaji wa serikali tufahamu kutoa damu kama alivyosema Fatma ni faida. Wanaotoa damu wote wanafahamu afya zao, wanatakiwa kupima. Mimi nilipotoa damu juzi nikaenda kupima na ile wanaita ile homa ya ini, hepatitis, nikaenda kupima ile homa ya ini, lakini nilijifahamu niko safi kabisa baada ya kutoa damu. Maana wanaangalia damu iko sawa sawa, afya iko sawa sawa, unajua niko sawa. Kwa hiyo nilipoenda kuchoma sindano ile, lazima afya yako iwe sawa sawa. Kama afya haijakaa sawa sawa, hakuchomi ile sindano. Inamaanisha kwamba wanajai wote wako sawa sawa. Tuwapigie makofi wanajai. Sema mashallah. Ndio. Sasa jumuiya mbalimbali katika wilaya ya Temeke iige mfano mzuri kabisa jumuiya ya JAI. Tukiwa na watu wa namna hii, ina maana amani itakaa sawa sawa katika nchi yetu ya Tanzania. Tunu yetu ya kwanza ya Tanzania ni amani. Amani ambayo iko Tanzania, ndio maana tumekusanyika leo wote hapa. Amani ambayo iko Tanzania ndio maana tunafaa tuende tukaswali misikitini.
Amani ambako Tanzania tufanye tukasali makanisani na kufanya shughuli za kiuchumi. Na kwa sababu wanajai jinsi walivyo, hawa ni watunza tunu ya amani. Sema mashallah. Kwa sababu wanafahamu lazima waje watoe damu wawasaidie watu wengine na Watanzania wengine. Mbali na kuwa na afya njema wanasaidia. Sasa hili ni jambo ambalo jumuiya nyingine zote katika Temeke zinatakiwa kuiga. Maana yangu ni kwamba hii elimu sasa sisi tupange mpango mkakati ya kufikia jumuiya mbalimbali katika wilaya yetu ya Temeke. Nilipoitwa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais alituelekeza tuwasikilize Watanzania na kutatua changamoto zao. Sasa mbali na changamoto mbalimbali za miundombinu, Rais anaongeza fedha kwa ajili ya madawa bilioni 230 na ngapi zimeongezwa kitaifa huko. Vituo vya afya vinajengwa na sisi tumepata bahati hiyo hapa Temeke. Sijui shule zinajengwa, miundombinu ya barabara. Mmoja hapo akasema tusikilize changamoto za wananchi. Sisi tukaandaa one stop jawabu. Tulisikiliza zaidi ya wananchi 500,000, 500,000. Yani 500,000, 500,000 Temeke kwa siku 14. Katika moja ya changamoto zilikuwepo tuliangalia upande wa afya. Tukaiangalia huko, ndo amesema tukapata hizo unit 150. Lakini ninyi mnatia fora leo, mnakwenda unit 300. Sema mashallah. Kwa siku hii moja, naomba tuwapigie makofi jamani, tujipigie makofi. Hili ni jambo jema sana.